Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Kuna vitu ambavyo tunavifahamu na tunajua faida zake, lakini pia kuna vitu ambavyo hatuvifahamu na hatuvijui faida zake. Kwa hiyo kitu usichokifahamu huwezi kukitilia maanani ama huwezi kukizingatia. Kwa nini unashindwa kukizingatia? Ni kwa sababu haujui maana yake. Kumbuka kuwa kila kitu ambacho unakiona kwenye hii dunia kina sababu zake na kina maana yake. Kwa hiyo haujajua maana ama hujui maana ya hivyo vitu ni kwa sababu we mwenyewe haujataka kujua maana. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu ndoto. Kumbuka kuwa ndoto ni za muhimu sana na Mungu aliziweka kwa kusudi maalum na kwa msingi. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu, je, ukiota ndoto unapanda juu inamaanisha nini? Maana ya kwanza, inamaanisha kuwa unaelekea kupandishwa cheo. Kwa hiyo kwenye maisha yako utakapoota ndoto unapanda juu ya mlima ama juu ya ngazi ama juu ya kitu chochote kile, ujue unaelekea kupata mafanikio ama unaelekea kupandishwa cheo katika jambo lako unalofanya. Lakini kumbuka kuwa kuna vita inaweza ikatokea, labda migongano, unaweza kukuta unachukiwa na wafanyakazi wenzio, unaweza kukuta muda mwingine bosi anakufokea. Lengo na nia ni kuhakikisha haufiki kwenye hiyo ndoto, lakini kikubwa tu inabidi uwe na busara, uwe na hekima ili uweze kuziepuka hizo hali, ili uweze kufanikiwa kufikia katika kile cheo ambacho ulikuwa umeandaliwa. Maana ya pili, inamaanisha kuwa unaelekea kupata mafanikio katika kazi zako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kukuta ulikuwa unalima, ulikuwa unafanya kazi, lakini hakuna matokeo ambayo ulikuwa unayaona. Lakini sasa ukiona umeota ndoto unapanda juu ya ngazi ama juu ya mlima ama juu ya kitu chochote kile, ujue inamaanisha kuwa unakwenda kuelekea kufanikiwa katika hilo jambo ambalo ulikuwa unalifanya. Lakini sasa utakapotokea kitu cha namna hiyo, inaweza vikatokea vita vyovyote vile. Unaweza kukuta ndani yako unajisikia hali ya kutotaka kufanya hiyo kazi, unajisikia kitu chochote kile, unaona kuna kuvunjika moyo. Lengo na nia ili usifikie katika yale mafanikio. Lakini kikubwa tu unachohitaji, unahitajika kuwa na subira na mvumilivu ili uweze kufanikiwa katika shughuli yako. Na maana ya tatu, inamaanisha kuwa unaenda kufanikiwa katika jambo lako unalolifanya. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa labda wewe ni mwanafunzi unasoma, labda ulikuwa unatafuta ajira, labda ulikuwa unafanya biashara, sasa unaelekea kupata mafanikio katika hilo jambo ulikuwa unalifanya. Kwa hiyo ndiyo jambo ambalo linamaanisha. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unaomba kazi, sasa imefika wakati kuna kazi nyingine unataka kwenda ukaombe, mara ghafla unaona kukata tamaa, unajisikia kuvunjika moyo, lakini ukiona inakuonyesha kuwa unapanda juu ya mlima, unapanda juu ya ngazi, ujue unaelekea kupata mafanikio. Kwa hiyo kikubwa tu unahitajika kuwa mvumilivu ili uendelee kuhakikisha unafikia katika ndoto zako. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu kwa wakubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.